Saa ingine shekhe, watu wanaoa wanawake hivi sasa, kwanza kwa wingi, alhamdulillah, wanaume wanaoa wake wawili, watatu, wanne, lakini Sheikh Mwakidudu, alafu watu wanafanya makosa hapa. Makosa yanafanyika vipi? Mtu awa bibi wa pili ama watatu ama wanne, lakini chukua wa pili, anaoa wa pili, alafu anasema, anaulizwa na mkewe huyu wa pili, huyu mgeni, mbona huku kwangu uje ukalala, unakuja tu unashinda, alafu enda zako? Anamwambia bwana, anajibu, wajua kule kwa yule bibi mkubwa kumeanza kuwaka moto kutoka alipojua kwamba mimi nimeoa. Kwa hivyo tulia, mimi nautuliza ule moto kwanza, urudi chini. Ukisharudi chini, alafu na mimi ndio nitakuwa napanga zangu vizuri, nitakuwa nakuja huku. Sasa je, Shekhe Mwakidudu, katika masala ya kuoa, je, ukizingatia hii sheria moto wasoma kila siku, sisi mashehe, je, hii ni sawa?
Okay, hayo Sheikh Musa ni makosa, makosa makubwa kwa wanaume, na wanaume wasikilize haya, kwa sababu wewe kama mume rijal ulipoamua kuongeza mke ni uamue kuongeza mke kwa sababu umeruhusiwa, moja.
Naam,
Alafu uowi kwa sababu ya mke amekufanya nini au kumkomoa. Hawa ni wanaume ambao kwamba wanaoa kwa sababu amkomoe mke wa kwanza, ambao kwamba ni makosa. Yaani naoa kwa sababu unajifanya mke sana wewe na kuonesha makosa makubwa sana.
naam,
Umeruhusiwa ni sheria. Sasa unapooa mfano hukumwambia mke, kwani lazima kumwambia mkeo kwamba naenda kuoa?
Sio lazima.
Sio lazima. Lakini sasa kumekuja wakati wa zamu, lazima ubainishe kwamba sasa, mama watoto, wewe ni mke mkubwa, mimi nimeoa na nimeruhusiwa, kwa hivyo zamu zitaanza rasmi.
Rasmi.
Zamu zikianza ni siku mbili, lazima iwe siku mbili. Masala ya kwamba mimi natuliza moto kule, wewe unatuliza moto wa vipi sasa? Na huyu ni mke wa halali. Kwa unajua Sheikh Musa, unapokuwa na mke leo, kesho ukawa mke mwingine, hata kama huyu mke wa kwanza ulimuoa baada ya miaka 30, washakuwa wanawake sawa hawa, ni mtu na nyanya yake hawa, haki zao ziko sawa sawa kwako wewe, uadilifu.
Kule. Naam, naam, kweli.
Sasa utasemaje naenda kutuliza moto kule?
Anasema shekhe, yani kule wanagombana kwa sababu gani? Yeye ameoa yule mke kule, kwanza hakumwambia la, hakuna shida, mbona mwambia lazima umwambie yule mwanamke. Alafu pia akasema kwamba wao wanawaita malaya
Yaani umetoka kwa malaya wako na ni mke wako wa ndoa amemuoa.
wanaita malaya, anakupatia masharti kwamba wewe ukitaka mimi na wewe nikae hapa, mwache yule, mpate talaka.
Sasa kumwacha ni yeye sasa.
Sasa sheria ni achwe yeye, ni hapo talaka kwanza yeye.
Sheria yeye mpe talaka yeye.
Ndipo kama
Kwa nini? Kwa sababu wewe umeoa mke wa pili, mbona asema mwache?
no. Kwa sababu yeye anakuambia mimi sitaki mtu yoyote, ni mimi tu, unaona. Kwa hivyo tunawaambia waume kwamba kwanza mwanamume wewe ni kwamba ni arjalo, wewe ni mwanamume na ukapewa huu uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe wakati mwanamke wa kwanza akwambia umwache yule, yani yule second wife akwambia umwache, mpate talaka kwanza yeye huyo hiyo ndio sheria, mpate talaka kwanza huyo, kwa sababu yeye, kwa nini utaja talaka kwa mwanamke mwingine wakati ameolewa kisheria?
Huyo ndio kuachwa, kwa sababu kwa nini akwambia wache mkeo?
Wewe hayo ni makosa moja kwa moja shekhe.
Makosa makubwa.